Mimi naitwa Ali, karibu kwa mahojiano yangu na mashabiki wa Simba, tupige nao story namna ambavyo wanaiona mwenendo wa timu yao, lakini pia kuhusiana na ligi kuu. Niko na GB 64, lakini pia niko na Nyami Simba. Tunafahamu Waswahili wanakuambia ishi mpaka ishe. Na Simba nao wanasema hivyo hivyo, ishi mpaka ishe. Vita yao na nafasi ya pili inakuwaje? Tunafahamu leo Yanga kama watafanikiwa kumfunga Mtibwa pale Manungwi Turiani, watakuwa tayari mabingwa kwa kufikisha alama 71, huku Simba pamoja na Azam hata wakishinda michezo yao yote iliyobaki hawawezi kufikia alama za Young Africans. Tuko na GB, tuanze naye hapa. GB, tuko vizuri?
Mimi niko vizuri, niko fresh kabisa.
Kwema.
Kwema.
Waswahili wanasema dhahabu inachukuliwa kwenye tope, inapitishwa kwenye moto mkali, alafu kisha ndo inakuwa dhahabu na thamani yake inapanda. Ndicho ambacho mnaamini Simba yenu inatakiwa kufanyiwa hivyo?
Hicho ni kitu cha uhalisia kabisa. Sawa, eh? Huwezi ukaipata dhahabu sawa iliyokuwa safi au huwezi ukaipata silver iliyokuwa safi. Hivi mara nyingi huwa vinakutwa na impurity, vinakuwa viko dirty and then unaenda kuifanyia purification ndio unapata dhahabu iliyokuwa safi na iliyokuwa halisi na silver iliyokuwa halisi. Simba inahitaji kufanyiwa hizi process.
Kwenye mchezo dhidi ya Azam mlifurahi baada ya kuona ni kama nafasi ya pili mshekamata kwenye mikono yenu. Mchezo wa jana dhidi ya Kagera Sukari mambo yakawa ni tofauti kabisa. Shida ya Simba ni nini? Benchi la ufundi, wachezaji ama top pale kwenye uongozi?
Baba, yani hata kwenye familia sawa, baba ukishayumba tu familia lazima yote itafanya nini? Itayumba. Na ndio maana hata mtoto wa kike anapopata ujauzito, mtu wa kwanza kulaumiwa ni nani? Ni mzazi. Umeelewa eh? Kwa uwezo ukasema benchi la ufundi, uwezo ukasema wachezaji, wakati hawa watu wote wameletwa na nani? Wameletwa na uongozi. Unapomlaumu pa Omar Jobe, sawa, kiwango chake kiko chini, Fred Michael kiwango chake kiko chini, wanakosa kosa magoli. Umeelewa bwana? Lazima utauguta nani? Uongozi, kwa sababu uongozi ndio utakaogusa, kwa sababu wao ndio waliowaleta nini? Hawa wachezaji. Wao ndio wametoa betri ambazo zilikuwa zina uwezo wa kutoa mwanga hata kama ni hafifu, lakini tulikuwa tunaonaona. Umeelewa? Ninapozungumzia mwanga hafifu tunamzungumzia mchezaji betri yenye mwanga hafifu kama Jean Baleke na Moses Phiri. Sawa, Jean Baleke anaondoka na goli 8, Moses Phiri ana goli 4, ana assist 4. Umeelewa? Jean Baleke goli 8, assist ngapi? Assist 3 mpaka anaondoka. Lakini tukaambiwa kwamba hawa wafanye nini? Betri hizi hazifai. Tukaletewa betri zingine ambazo ni Omar Jobe na nani? Na Fred Michael. Sasa mbaya zaidi hizi zilizokuja ndio moja unakuta kidogo ina mwanga kwa mbali. Hii nyingine ndo mbovu kabisa, inavuja, haifai. Na ukiitia kwenye tochi, ikishavujia kwenye tochi, tochi maana yake inafanya nini? Inaoza. Na tumeona tochi imezikataa hizi betri katika mashindano ya kimataifa. Kwa moja kwa moja unaona kabisa hapo waliokosea ni uongozi. Huwezi ukaleta wachezaji kwenye dirisha dogo wenye viwango vya design wa kuja kujitafuta ndani ya Simba. Mchezaji wa dirisha dogo anatakiwa akija akliki moja kwa moja na aisaidie timu. Yaani akupe kitu 95% au 100 ya yule mchezaji anaotoka, kwa sababu mchezaji mpaka unamtoa maana yake huyu nini? Anakuwa kiwango chake kiko cha chini. Kwa anayekuja anatakiwa na kiwango cha juu. Lakini unayewatoa wana uafadhali kuliko wao unaowaleta. Hapa uongozi ulitukosea. Hapa sisi tunacholaumu, tunalaumu uongozi. Na ndio maana tunasisitiza aidha wajitathmini au waachie, wajiuzuru, waachie watu wengine waongoze, kwa sababu Simba wamepita viongozi wengi. Kwa hiyo na wao sasa wanatakiwa ni wakati wao sawa wa kuwafanya nini? Wa kuachia timu, wa kuachia wenzao, wengine wafanye nini? Waongoze timu. Yaani sio lazima ung'ang'anie tu. Umeelewa bwana? Yaani unapong'ang'ania sana matokeo yake utakuja kutoka kwa aibu. Utakuja kutoka kwa nini? Kwa kuzalilishwa au kwa kujizalilisha, ndio kinachofuata, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba swala yani hapa ilipofikia, yani inatia huruma, inauma. Simba hatujawahi sisi misimu 7 yote ya uwekezaji hatujawahi kugombania nafasi ya pili na timu nyingine. Azam misimu 4 tumechukua kombe lile, tunawacha watu pointi nyingi. Misimu hii miwili tulopotea hii ya Yanga na huu watatu. Sawa. Azam tulikuwa tunamwacha pointi 8 mpaka 10, lakini leo Azam ngado kwa ngado mpaka sasa hivi kashatuacha pointi 3, sisi tuna mchezo mmoja. Mpaka tushinde ndo Azam tutafungana naye pointi, na magoli yametuzidi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunatakiwa mechi zetu tushinde idadi ya magoli mengi. Kashatuacha karibuni Azam ana goli ana goal difference 27. Umeelewa eh? Sisi tuna goal difference kitu kama 20. Ametuzidi goli 7. Sasa goli 7 tafsiri yake mechi za Azam ina maana Azam yeye ashinde 1-1, sisi tushinde kuanzia goli 4-4.
Sasa hii nini? Simba ya aina gani? Simba hii mimi sijawahi kuiona misimu 10 sasa hivi. Sijawahi kuona Simba ya design hii. Yaani ndio kwanza uongozi huu ndio ametuletea Simba hii. Simba hii wametuletea uongozi vitu vingi. Simba hii imekuja kuua historia za Simba. National alikuwa akijapa hajawahi kupata matokeo. Wao wanakabidhiwa timu. Kwa mara ya kwanza National anakuja kupata matokeo. Simba hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Tulikuwa ukitupanga makundi tu, Simba lazima tayari tushenda nini? Tunahesabu tushenda robo finali kwa sababu pointi 9 ziko nyumbani. Sasa hivi Simba kwa mara ya kwanza ndo tunakuja tunafungwa na Raja Casablanca chini ya uongozi huu. Kwa hiyo mambo mengi yamejitokeza hapa. Sasa hebu angalia hata kufuzu kwetu sasa hivi kwenda makundi, tunafuzu kwa tabu, tunafuzu kwa sare sare, na wakati tulikuwa tunafuzu mechi 4 tunashinda zote. Umeelewa bwana? Kwa hiyo unakuta yani huu uongozi unatakiwa ujitathmini au uachie. Umeelewa bwana? Uachie madaraka, uachie watu wengine kama kweli wanaipenda Simba. Lakini hapa Simba ilipofikia wanaonekana kabisa kasi yao na kasi ya ligi na kasi ya mpira wa Afrika na kasi ya Simba ni vitu viwili tofauti. Simba ni timu namba 5 sasa hivi barani Afrika. Uongozi nao ulitakiwa uje nafasi ya 5, lakini uongozi wetu bado uko kwenye 30 bora huko. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba huu uongozi umeyumba na hauwezi kuendana na kasi ya Simba. Kwa hiyo kikubwa wanatakiwa waiachie timu au wajitathmini kama wanaweza. Lakini tathmini inaonekana nayo inashindikana kwa sababu wewe leo mnashinda mnafurahi, kesho mnanuna, leo mnafurahi. Hatuna Simba hivi. Simba tulikuwa sisi kama mechi 7-7 tunashinda. Tukipotea tunapotea mechi moja, tunasuluhu mechi moja, tunashinda mechi 10. Sasa hivi Simba yani kupata pointi 3 imekuwa ni ndoto. Yaani mtu wa Simba sasa hivi eti ndo anakaa. Yaani tumekuwa kama Mtibwa au tumekuwa kama hivi vitimu vidogo vidogo. Yaani vinabahatisha bahatisha. Simba inatia huruma, yani inasikitisha. Simba sio timu ya kuchezea chezea. Lakini leo Simba sasa hivi hata kimataifa hakuna mtu yote anayeogopa Simba. Mtu alikuwa akipangiwa na Simba, anajiandaa, anajua anakuja kukutana na mnyama mkali. Alafu kwanza hao viongozi inawezekana hata historia ya Simba hawajui. Wajue kwanza kwa nini Simba ilibadilishwa kutoka kwenye Sunderland. Simba imepitia kwenye majina manne. Imepitia kwenye Stanley FC. Ikabadilishwa ikaja Eagle. Haya majina yote yana maana. Stanley huyu alikuwa mkoloni. Alikuwa anatupa support, ndio timu akaomba jina lake watu wakalitumia kama kumpa heshima. Walivyotoka hapa ikawa inaitwa Eagle Night. Eagle of Night. Eagle of Night ni yule mnyama eagle. Simba inaelea angani muda wote. Haipowi. Umeelewa bwana? Ikaja ikabadilishwa ikaitwa Sunderland. Sunderland kwa sababu marafiki zetu wale Sunderland kipindi kile inawaka Uingereza, ndio ikaitwa Sunderland. Kwa hiyo majina ya Simba yanakuja kwa maana. Alafu ikaja ikatoka mwaka 72, ikatoka kwenye Sunderland ikaja ndio ikaitwa Simba. Sasa wanatakiwa wajiulize kwa nini ilibadilishwa jina la Sunderland ikaitwa Simba, na kwa nini wazee wetu walichagua jina liitwe Simba. Imeitwa Simba kwa sababu ya asili ya mnyama Simba. Mnyama Simba asili yake anapoenda kumwinda mnyama mdogo huwa mara nyingi anatoa kucha kidogo. Anapomwinda mnyama mkubwa kama nyati huwa anatoa kucha zote, akili zote, nguvu zote. Ndio maana timu yetu ikaitwa Simba, na ndio maana kimataifa Simba ni nyingine, na ukija kwenye ligi nyingine Simba ikicheza na timu ndogo nyingine, ikikutana na timu kubwa nyingine. Lakini sasa hivi asili ya Simba inaonekana kama moja tu. Yaani tukikutana na timu ndogo haieleweki ni Simba, tukikutana na timu kubwa haieleweki ni Simba. Wanaua asili ya Simba. Kwa hiyo kabla Simba haijapotea, umeelewa? Tairi moja lishaingia mtaloni, tairi moja ndio linaning'inia liko nusu. Waiachie hii timu. Umeelewa? Waiachie hii timu, waachie watu wengine. Alafu mbaya zaidi hawa viongozi ni wabaguzi. Slogan yetu sisi ni Simba nguvu moja, lakini wao ndio wanaozidi kutugawanya. Tumeshinda mechi na Azam tu tayari. Walishaona wote tumekaa mstari mmoja, tunaiongelea Simba yetu. Tunataka maboresho ya Simba. Walivyoona tumeshinda na Azam tayari wametugawa, wamechukua baadhi ya mashabiki, wamewapa nauli, wamewatafutia gari, wamewapeleka wapi? Wamewapeleka Bukoba. Wengine wametuacha wapi? Dar es Salaam. Umeelewa?
Lakini unaweza kusafiri kutumia tu hata hela yako.
Unaweza ukatumia hela yako, hali ngumu sasa hivi ya maisha. Kwani wale hawana uwezo wa kutumia hela zao? Kwa nini wabague? Ni afadhali basi wangeacha. Kwani Bukoba hakuna mashabiki? Lakini leo unapoagawa mashabiki, maana yake slogan ya Simba nguvu moja inapotea. Umeelewa? Umoja unakuwa haupo. Simba inashinda mechi zake na inafanya vizuri kwa slogan yake. Simba nguvu moja.
Kwa maana hiyo kuna viongozi wanawasupport baadhi ya mashabiki kwenda kwenye mechi za mikoani.
Ndio wanawasapoti baadhi ya mashabiki kwenda kwenye mechi za mikoani. Na hii inakuwa mbaya kwa sababu wale wale mashabiki wanaowasapoti ndio wanaokuja kutupigia simu sisi, wanatuambia kwamba hapa 1 2 3, tena wengine wanatucheka mpaka ujinga, nyewe mnapiga piga kelele tu, lakini wenzenu tunakula. Sasa umeona Simba ilivyobadilika. Simba imevamiwa, watu hawajui hata historia ya Simba, hawajui Simba ni nini. Umeelewa? Yaani mtu anakutambia eti, anakupigia simu, wewe hujapigiwa simu. Hujapigiwa simu. Ah, wenzio tumeitwa Serena sijui nini, tumepewa sijui 50,000 50, tunaelekea wapi? Na gari tunaelekea Bukoba huko. Kama hujaambiwa basi labda subiri utapigiwa. Yaani mtu anakujoki.
Lakini mimi kama mimi sina njaa. Mimi nikitaka kwenda kutembea nchi nzima hii, yaani natembea mimi, nikiingia Bukoba nakula nalala kila kitu, na hela narudi nazo kwa mashabiki wangu. Kila shabiki ananihitaji anione sehemu nani mkoani kwake. Lakini kwa sababu ya timu yetu mwenendo inaokwenda nao na viongozi wanakwenda nao sio mzuri, wasitugawe. Sisi wote tunaongea hivi kwa sababu Simba inapotea na ndio maana tunarekebisha. Sasa wasione haya tunayoongea wakatuchukulia kama chuki. Wanachotakiwa wao tunachokiongea wakifanyie kazi, sio kuwachukua wengine ili wawapoze. Maana hao wanawachukua ili baadaye wawafundisha kuongea, wapate kuwatetea, ili wengine tukose afani la kuongea. Lakini mwisho wa siku hii haijengi. Kinachojenga ni kile kinachokosoa. Yaani kile kinachosemwa mabaya, wewe ukajirekebisha katika yale mabaya yako. People learn through mistake. People learn through wrongs. Kwa hiyo hizi wrongs na hizi mistake unazozifanya ukizirekebisha ndio timu itaweza kufanya nini? Kusonga mbele. Kwa hiyo hiyo tabia sio nzuri, waiache mara moja. Wakifanya masiala timu hii hata tunaenda shirikisho klabu bingwa twende. Kwa sababu Azam naye mwaka huu amepania. Sasa hivi angalia, tukishinda mechi zote tunafungana pointi na Azam. Na Azam wana magoli mengi. Na Azam sasa hivi afungwi kijingajinga. Mechi ya jana umeiona na KMC. KMC walikuwa wa moto, lakini mwisho wa siku Azam amepata nini? Amepata matokeo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa tunaweza tukaenda shirikisho. Sasa timu kubwa kama Simba, timu barani Afrika nafasi ya 5. Yaani kutengeneza ufalme ni kitu rahisi, ni kitu kigumu sana. Ila kubomoa, yani kuupoteza ufalme, yani soon dakika chache tu. Umeelewa? Zamalek leo yuko wapi? Tangu atolewe na Simba 2003 mpaka leo anaaso na jana amefunga. Umeelewa? TP Mazembe alipotea miaka mitatu minne hapo, ndo amerudi msimu huu. Raja Casablanca yuko wapi? Kapotea, anajitafuta sasa hivi. Wydad ndio huyo naye. Anajitafuta kwenye ligi, anashika nafasi ya 5 si ya 6, anaweza asije klabu bingwa. Kwa hiyo unakuta yani ni rahisi sana kupoteza ufalme kuliko kutengeneza ufalme. Kutengeneza ufalme unatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo viongozi wetu wa nyuma wale walitumia nguvu kubwa kuibrand Simba mpaka hapa. Mo alitumia hela nyingi sana kuibrand Simba kuifikisha mpaka wapi? Mpaka hapa. Na alishaongea, I'm going to brand Simba within 5 years so as to compete with big 5 clubs.
Huyo Mo ndio anatajwa sana kwenye hii issue kwamba inasemekana yeye hatoi hela, na kama Mo angekuwa anatoa hela hiki kinachofanyika basi angetia mdomo wake ama angeonyesha action yoyote kuhusiana na kile anachokitoa. Ni kweli unaamini kwamba Mo atoi hela ndio maana yeye ameamua kukaa kimya?
Nisikilize bwana, umeelewa eh? Kwani Mo hajasema kwamba nimetoa hela usajili? Mo hajasema kwamba Ayub Lakred nimemsaini mimi? Mo hajasema kama Shemaloni Shondo nimemsajili mimi? Kuna kiongozi yoyote wa Simba kati ya Try Again au Mangungu alikuja akapinga, au mjumbe wote wa bodi akapinga kwamba Mo hakutoa hela? Eh? Kwa mfano wewe kwenye familia yako watoto wamelala na njaa, majirani wanaongea, wewe unarudi unaulizwa hapa, unasema mimi niliacha 10,000 hapa, alafu mkeo akanyamaza kimya. Jibu manake wewe umefanya nini? Umeelewa? Bado wao wanalawama wazo wakakwepa. Wewe Mo mimi namfahamu. Mo ametoka kwenye kiuno cha Gulam, na Gulam alishaidhamini Simba tangu miaka 88 89. Anakuja mwaka 90 anamwachia Azim Dewji. Azim Dewji anamwachia Kasim Dewji. Hii timu ni familia yao. Mo anaipenda Simba tangu yuko mdogo. Mimi nina picha ya Mo yuko na kibaskeli kavaa jezi ya Simba kipindi kile hata jezi haziuzwi. Mo anaipenda Simba. Umeelewa? Yaani wasitudanganye. Mo alitoka kwenye media akasema nimetoa bilioni ngapi? 4 za usajili. Na Ayubu Lakred nimemleta mimi, na kocha hela nimetoa mimi, nimeongezea mimi. Benchika yule pale. Mbona hakuja kiongozi wote? Kuna kiongozi wote alokuja akapinga? Umeelewa? Wanaogopa nini kusema kama Mo hatoi? Kama hatoi watuambie sisi wenye timu yetu. Watu milioni 1 tukitoa 20,000 20,000 kabla usajili haujaanza, maana yake tuna bilioni 20. Hatuwezi kusajili wachezaji tunaowataka. Si bajeti ya timu hiyo na hela ya uwekezaji. Waeke mambo yao sawa, alafu wafungue akaunti maalum kama tulivyochangisha hela fence ile. Kwani walitoa wao ile? Umeelewa? Lakini wasidanganye danganye, si Mo hatoi, Mo hatoi. Hawa wanaongea hivyo wote. Umeona? Hawana wanalolijua kichwani. Mimi ninachoangalia uhalisia. Mo yeye mbona anaongea nimetoa? Hawa mbona hawasemi? Waje hawa sasa waite media kama hivi. Jamani, Mo hajatoa hela. Hata Twitter watumie, watwiti. Kwani hawana nani ya mitandao ya kijamii? Watwiti kama anavyofanya yeye. Yes, anasema mara nimenunua timu miaka 5 iliyopita, mara nimenyimwa tiketi. Wewe kuna kiongozi wote wa Simba kauliza Mo, umemsikia kaja kanani kapinga? Wanaogopa nini sasa? Ile timu ni ya kwetu, Mo tumempangisha kwani kwake pale, ile ya kwake. Sisi ndio wenye nyumba. Yaani Mangungu yeye ndio mwenye nyumba.
Umeelewa? Yeye ndio mwenye 51%, yeye ndio mwenye nyumba. Anaweza akaamua ule nyumba yangu sipangishi. Kwani akikataa uwekezaji pale kuna nini? Atapingwa na nani? Si bwana Mo bwana, biashara yako imefanya nini? Bwana tuishie hapa. Biashara si imeisha. Umeelewa? Tunarudi tunatafuta mtu mwingine. Kwani lazima Mo, kwani Mo hafi? Umeelewa? Lakini tunachoangalia sio kama tunamtetea Mo, sisi tunafuata kauli. Mo anatoa kauli. Wao mbona hawaji wakampinga? Kama kweli Mo atoi hela, waje wampinge. Alafu sisi tujue tufanye nini? Warudishe timu kwenye mikono ya wanachama. Hatuwezi kushindwa kuchanga bilioni 20. Mimi peke yangu na uwezo wa kuconvince watu 300,000 peke yangu. Sasa piga mahesabu 30,000 30,000, uwezo wa kuambia watu jamani, kila mtu 30,000 30,000, watu 300,000, bilioni 9 hii. Tunashindwa sisi kusajili.
Wenzako GB Yanga waliongea kama hivyo, alivyoondoka Yusufu Manji tuliona kizaazaa chao bakuli mpaka kaja Ghalibu hapa.
Babu, Yanga ni Yanga, Simba ni Simba. Siliwekwa hapa mtani nani nani zaidi? Sawa? Sisi tumefikisha milioni 900, Yanga na milioni 20, 30. Yaani Simba ufananishe na Yanga. Sisi tunapenda timu yetu, afu sisi ni mashabiki bora. Sisi tumepewa tuzo na FIFA na CAF ya mashabiki bora. Tunajua how we can support our team. Umeelewa? Yaani mimi nishindwa kutoa shilingi 30,000 kwa ajili ya furaha yangu hivi ninavyoumia. Yaani kwamba tunahitaji wachezaji wa bilioni bilioni, watuambie sasa hivi akaunti hapa tieni hela humu. Sisi tushindwe. Au wabuni hata mradi wowote, kwa mfano kama ile shabiki bingwa. Alafu hela kila wiki wanatutangazia jamani, mpaka sasa hivi mlivyocheza tumeingiza kiasi fulani. Alafu waone. Lakini leo wameanzisha shabiki bingwa ile. Watu tunacheza tu hatujui hela imeingia shilingi ngapi, hatujui hela inatumika vipi, inaingia kwenye akaunti ya nani hatujui. Inawezekana ikawa inaingia kwenye akaunti ya mtu. Lakini kama wanatoa mrejesho kila wiki, bwana mrejesho ni huu. Umeelewa? Ukuta umejengwa nani? Ukuta umejengwa kwa hela yetu.
Si ndio shabiki bingwa?
Shabiki bingwa ni mchezo aliweka kama vile mchongo pesa ule. Umeelewa? Wewe wabunifu, wabuni vitu. Umeelewa? Ndio maana tunawaambia wasidharau maneno tunaongea. Huku nje kuna watu wana akili nyingi kuliko wao. Yaani hilo walijua kabisa. Watumie akili zetu. Ita watu bwana kaa hapa. Hataki hata 100, sisi tunachotaka Simba yetu ikae vizuri ile. Kazi yao watu ite ofisini tu bwana, unasemaje? Toa maoni yako hapo. Alafu wafanyie kazi. Sio anakaa anafanya ujanja ujanja tu. Umeelewa? Lakini uwezo mimi wa kuconvince watu 300,000 wakatoa 30,000 hata 50 50. Watu wanatoa. Umeelewa bwana? Waangalie idadi ya hisa, Simba ina hisa ngapi? Wauze hisa, watangaze bei ya hisa, watuuzie hisa pamoja na kadi za wanachama zitoke. Kama ile timu maskini ile. Kuna mtu mwenye hela kuliko Simba? Simba na Yanga zina hela. Simba logo hii, logo ya Simba umeiona hii? Hii ndio nyumba. Umeelewa? Hii nyumba ina watu. Kwani si walikuwa wanavimiliki vitu vyao vidogo vidogo huko? Si walivishindwa huko? Sijui la Lion Sports, sijui nani African Lion, sijui nani Singida nani United, huyu nani GSM naye alikuwa na timu yake Majimaji huko. Mbona zimekufa zote? Lakini hii hivi hii ina watu. Hii ndio hela. Yaani hapa tumekutana matajiri wawili, Simba tajiri, Mo tajiri. Tena sisi tuna utajiri mkubwa kuliko yeye. Umeelewa? Yaani sisi sasa hivi wana Simba milioni 2, tukiamua sasa hivi 20,000 20 tuna milioni 40, bilioni 40. Wewe sisi bilioni 20, bilioni 20, sio kuhangaikia bilioni 20. Lakini tatizo viongozi wetu hawana misimamo, viongozi wetu hawaoga, hawaongei. Yaani hawasemi ukweli. Inawezekana ikawa kweli hatoi. Lakini je, mmetuambia? Nyinyi ndio mko ndani, nyinyi ndio mko chumbani, mko jikoni, mnapika nyinyi chakula huko. Alafu unakuja huku sisi mnakuja kutuambia chakula sijui kina chumvi. Wewe si ndio ulikuwa unapika, sionja huko ndani. Tuambieni. Chumvi hakuna huko jikoni. Alafu uone kama watu tuone.
Tujifunze hata kwa Yanga.
Umeelewa?
Tujifunze hata kwa namna engineer Hersi.
Tujifunze kwa nini kwanza Yanga anakuwa, kwani Yanga ana uwekezaji? Tujifunze nini? Yanga sisi tunaweza kujifunza kwa Yanga. Yanga uwekezaji uko wapi? Pale uwekezaji hakuna mpaka mwenge utoke ule. Kuna uwekezaji pale. Yanga madudu ni mengi kuliko Simba. Sema Yanga kwa sababu anafanya vizuri ndio maana kila kitu kimefanya nini? Kimefunikwa kwenye blanketi. Yaani ni sawa sawa moto unawaka, alafu juu ukaweka majivu yale. Ndio Yanga palivyo. Ngoja wapotee, watasema wenyewe yote. Unataka madudu Yanga? Unataka madudu ya Yanga? Madudu ya Yanga. Yule engineer kwanza alikuwa mfanyakazi wa nani? Alikuwa mfanyakazi wa nani? Si alikuwa huku yule? Kwa nini aende akakae pale akawe rais? Wewe unavyofikiria in case of common interest pale. Nani anatakiwa apate faida? Kuna mtu pale anagombania tenda fulani na GSM, mfano tenda ya jezi, watokee watu wengine wanataka kuwekeza pale, wanaitaka ile zabuni pale. Wewe unavyofikiria yule engineer atasaini atampa nani? Umeona dudu la kwanza hilo? Dudu la pili, wewe Simba ushawahi kuona kuna mikataba ya miaka mitano mitano 10?
Unaelewa wewe hasara za kuingia mkataba mrefu? Nakupa mfano ule mkataba wa Azam walioingia Yanga. Wakati wanaingia ule Yanga hata makundi haijaingia. Sio shirikisho, sio klabu bingwa. Wanaingia ule mkataba mwaka ule ule. Mwaka wa pili yake Yanga anacheza finali. Brand ya Yanga imekuwa imeshuka. Sasa kama imekuwa alitakiwa tena aendelee kulipwa hela ile ile. Kama angekuwa ameingia
Lakini mikataba sina kuna terms kwamba mkifikia hatua fulani tutaongeza asilimia.
shehe milioni 20 ya nini? Nakupa mfano wa jezi Simba. Simba alianza milioni 300. Ikaja 600 Kasim Dewji. All Sport World. Tulipotoka pale akaja Vunja Bei, akaweka bilioni 1. Mwaka uliofuata Sunderland kaweka bilioni ngapi? Bilioni 2. Tena hapo Simba ndo inayumba. Simba ingecheza nusu finali, finali unafikiri tungechukua bilioni 2 sisi? Ina maana unapoweka short contract una uwezo wa kukaa tena mwaka unaofuata ukaingia tena mkataba. Kwa